Katika mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara imepanga kutekeleza vipaumbele vitano vyenye lengo la kuongeza ubora wa elimu kwa kuwezesha vijana wa Kitanzania kupata maarifa, ujuzi, kujiamini, kujiajiri na kuajirika, na vile vile vipaumbele vyenye kujielekeza katika kutengeneza tafiti, sayansi, teknolojia na ubunifu katika ajenda ya maendeleo ya nchi. Vipaumbele vya wizara kwa mwaka wa fedha 2024/2025 ni kama ifuatavyo. Moja, kuendelea na utekelezaji wa sera na mitaala, mapitio ya sheria na kuandaa miongozo ya utoaji wa elimu na mafunzo nchini. Pili, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, yani amali na amali sanifu. Tatu, kuongeza fursa na uimarishaji ubora wa elimu ya msingi, sekondari na ualimu. Nne, kuongeza fursa na uimarishaji ubora wa elimu ya juu, na mwisho kuendeleza tafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu maboresho ya sera ya elimu na mafunzo 2024 toleo la 2023 na mitaala kwa ngazi ya elimu ya msingi, sekondari na ualimu. Aidha, itaendelea na uandaaji wa zana za utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo toleo la 2023 ambazo ni miongozo, mfumo wa kitaifa wa tuzo na sifa linganifu Tanzania Qualification Framework, sheria na kanuni, mfumo wa mtaala wa kitaifa na mfumo wa tathmini ya kitaifa katika ngazi ya elimu ya msingi, sekondari, ualimu, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya juu kwa lengo la kuwezesha ufanisi katika utekelezaji wa sera. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na maboresho ya mitaala ya elimu ya amali sanifu na elimu ya juu ili kuwezesha nchi kuandaa rasilimali watu yenye ujuzi na maarifa. Katika kufikia azma hiyo, serikali itatekeleza yafuatayo. Kwanza, itafanya mapitio ya mitaala 171, kuandaa mitaala mipya 18, kuanzisha programu za vipaumbele 145 pamoja na matumizi ya mbinu bunifu za ufundishaji katika elimu ya juu. Aidha, itawezesha ziara za kimkakati kwa wafanyakazi wa sekta ya elimu katika nchi zenye uzoefu wa uandaaji wa rasilimali yenye maarifa na ujuzi wenye kuchangia katika ukuaji wa uchumi wakati wa uchumi. Pili, itasasisha, yani kuupdate, itasasisha na kuandaa mtaala mpya katika taasisi 17 za elimu ya juu. Na tatu, itahakiki mitaala 230 ya vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Lengo ni kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa yanakidhi mipango ya nchi, soko la ajira la kitaifa na kimataifa, na kuwawezesha wahitimu kujiajiri na kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa elimu kuhusu maboresho ya elimu ya sera ya elimu na mafunzo 2024 toleo la 2023 kwa watendaji wa ngazi zote za elimu na mafunzo, wakiwemo walimu wa shule za msingi, walimu wa shule za sekondari, wakufunzi wa vyuo vya ualimu, wakufunzi wa vyuo vya ufundi, wakufunzi wa vyuo vya VETA, wakufunzi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi, maafisa elimu msingi, maafisa elimu sekondari, wasimamizi wa elimu ngazi ya mkoa, maafisa elimu kata, wadhibiti ubora wa shule na wanataaluma kutoka taasisi za elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea mapitio ya sheria ya elimu sura ya 353 ili iendane na sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Vile vile itafanya mapitio ya sheria na miundo ya taasisi mbalimbali ikiwemo COSTECH, TLSB, NECTA, VETA, TCU, NACTVET, TAI, TEWW na TEA ili ziendane na maboresho ya sera na sheria na makubaliano mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Vile vile itafanya maboresho ya sheria ya bodi ya mikopo kwa lengo la kuongeza ufanisi wake, ikiwemo kurahisisha ufunguaji wa mashauri na utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhuisha miongozo mbalimbali ya utoaji elimu na mafunzo nchini ili kuendana na maboresho ya mitaala ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 kama ifuatavyo. Itakamilisha mwongozo wa kuwatambua na kuwaendeleza wanafunzi wenye vipawa na vipaji, na itaandaa mwongozo wa elimu jumuishi wa ufundishaji na matumizi ya teknolojia kwa lengo la kuongeza ufanisi katika ufundishaji na matumizi ya teknolojia katika elimu na mafunzo. Mheshimiwa Spika, serikali itaongeza wigo wa ukusanyaji, uchakataji na utoaji wa takwimu za elimu kwa kuunganisha mifumo yote ya takwimu za elimu ya awali, msingi, sekondari, ualimu, ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, elimu ya juu pamoja na mifumo ya upimaji na tathmini. Maboresho hayo yatahusisha kujumuisha taarifa za shule binafsi zisizotumia mitaala ya taifa. Mabadiliko hayo yatawezesha wizara kuwa na taarifa za kila mwanafunzi, fani na programu zinazotolewa nchini na kuandaa kitabu cha taifa cha takwimu muhimu za elimu, Basic Education Statistics in Tanzania, ambacho kitakuwa na taarifa za kuanzia elimu ya awali hadi elimu ya juu. Kazi ya maboresho hayo imeshaanza na inafanywa na wataalamu wa ndani kutoka vyuo vikuu. Aidha, serikali itaanzisha jukwaa shirikishi la utafiti la wadau wa elimu ambalo Na kuratibu tafiti za kielimu zinazofanyika hapa nchini. Lengo ni kuhakikisha kuwa maamuzi ya kimageuzi na maendeleo katika sekta yanazingatia taarifa, takwimu na tafiti sahihi zenye maslahi kwa sekta na kwa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha tunaimarisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika ajenda ya maendeleo, serikali itaendelea na mapitio ya sera ya sayansi na teknolojia ya mwaka 1996 kwa lengo la kuandaa sera inayoakisi hali ya sasa na baadaye ya maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi pamoja na sekondari za amali ili kuongeza fursa za mafunzo kwa kutekeleza yafuatayo. Moja, itawezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari za amali za ufundi na kati ya hizo shule 26 zitaanza kupokea wanafunzi kuanzia Januari 2025. Naomba nirudie tena. Itawezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari za amali uhandisi 100 na kati ya hizo shule 26 zitaanza kupokea wanafunzi kuanzia Januari 2025. Aidha, ujenzi wa shule za amali utapewa kipaumbele katika maeneo ambayo hayana vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi, yani VETA. Pili, itaendelea na ujenzi wa vyuo 65 vya mafunzo ya ufundi stadi. Kati ya vyuo hivyo 64 ni vya wilaya na kimoja ni cha ngazi ya mkoa ambacho kinajengwa Songwe. Vile vile imeongeza vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika vyuo 29 vilivyokamilika ujenzi na ambavyo vimeshakamilika ujenzi wake. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuongeza fursa za mafunzo ya amali, yaani elimu ya ufundi na mafunzo ya elimu stadi katika vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Katika kufikia azma hiyo, serikali itatekeleza yafuatayo. Kwanza, itasajili vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi 150 ambapo vyuo vya elimu ya ufundi ni 100 na vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi ni 50, hivyo kuwa na jumla ya vyuo 504 vya elimu ya ufundi na vyuo 885 vya mafunzo ya ufundi stadi. Usajili wa taasisi hizo utawezesha kuongeza fursa na kutoa mafunzo kwa kuzingatia viwango na ubora. Na pili, itadahili wanafunzi 263,718 kwa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ambapo wanafunzi wa vyuo vya elimu ya ufundi ni 190,518 na wanafunzi wa vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi ni 73,200, sawa na ongezeko la asilimia 23 ikilinganishwa na udahili wa mwaka 2023/24. Tatu, itatoa mkopo kwa wanafunzi wa stashahada takriban 10,000 katika fani za kipaumbele zenye uhaba wa wataalamu nchini ikiwemo fani za sayansi na ufundi. Na nne, itadahili wanafunzi 2089 katika chuo cha ualimu wa mafunzo ya ufundi stadi Morogoro ili kuongeza idadi ya walimu wanaofundisha vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na vyuo vya ualimu wa mafunzo ya ufundi. Mheshimiwa Spika, katika kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi ya elimu ya msingi, sekondari na ualimu, serikali itatekeleza yafuatayo. Itawezesha ujenzi wa shule za sekondari za kata 226, nyumba za walimu 184 na ujenzi wa sekondari na ununuzi wa vifaa vya maabara. Itawezesha ujenzi wa madarasa 2018, mabweni 114 kwa shule za sekondari na nyumba za walimu 658 na matundu ya vyuo 2846, maabara 10 na vyuo vya walimu na vituo vya walimu, yani Teachers Resource Centers 300 kwa lengo la kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Na tatu, itaweka nishati safi ya kupikia ili kuendelea kuhifadhi na kuimarisha mazingira katika vyuo vya ualimu 11.